Lupokela. Asante sana kwa rafiki zetu ambao wameungana nasi kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kija pale tunapiga stori za kutosha kabisa, na mimi nitafurahi bana kuona ujumbe wako kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Sasa nipite na taarifa mbalimbali kwa Afrika Mashariki hapa kabla kuanza kuchambua na yale ambayo tuko nayo hapa, pia hata kutazama kimataifa huko na mengineyo. Mimi ni John Lawrence Lupokela, niko pamoja na Godfrey Mchungu, tutapata uchambuzi wake hapa. Tuanzie pale Kenya, yako mengi sana Kenya. Tuachilie mbali yale ambayo tulizungumza kuhusiana na vijana wale ambao wanahusishwa na masuala mazima kupigana vita huko Urusi. Nimeona jana bwana waziri rais wa nchi hiyo akizungumza kuhusiana na maendeleo ya Kenya, huku akisema kufikia mwisho wa mwezi huu wa pili Kenya itakuwa ni miongoni mwa nchi ambayo haikamatiki, na hili linakuja kufuatia uzinduzi wa barabara mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kujengwa katika nchi hiyo, huku jana bwana akisema wanazindua barabara yenye urefu zaidi, sawa bwana upande wa Kenya kule. Chungu kwema ndugu yangu, kwa vizuri?
Kwema kaka. Eh.
Sawa, naona mimi. Tumsikie Ruto kidogo hapa kuhusiana na swala hilo, hasa kwenye ishu za barabara, akisema kwamba Kenya inazidi kuondoka na hasa vile ambavyo vinafanyika.
I was here February last year when I announced the construction of this road from Isiolo, backside here, to Kulamawe, and this is the section from Kulamawe to Modogashe. Then it looked like a story. Then it didn't look like real. Even others said it was a lie. Others said it was not possible. But today, here we are, 750 kilometers of modern road.
Haya, ni Rais Ruto huyo wa Kenya akizungumza kuhusiana na mambo yalivyo hasa juu ya swala zima la barabara na vile ambavyo anaiangalia Kenya. Bwana, tuachane na taarifa ya hiyo ya barabara, tubakie hapo hapo Kenya.
Mm. Mm.
Nimeona taarifa nyingine, ODM bwana Kenya pale imemtimua katibu wake Edwin Sifuna akiondolewa kwenye nafasi hiyo kwa tuhuma za utovu tu wa nidhamu, na analaumiwa vile vile kuwa chanzo cha makundi tangu kifo cha Raila Odinga kitokee.
Ndio. Mm.
Wamemtimua huyu jamaa ambako chama cha siasa nchini Kenya pale ODM kimemvua nafasi hiyo katibu mkuu wake Edwin Sifuna bwana kwa madai ya utovu wa nidhamu na kusababisha mgawanyiko na mvutano ndani ya chama chao, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa nchini Kenya hapo. Uamuzi huo umefikiwa bwana wakati wa kikao cha halmashauri kuu juu ya chama cha ODM iliyokaa hivyo jana, na nafasi yake sasa inachukuliwa na aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho, si mwingine Catherine Omanyo ndo anachukua nafasi hiyo. Na kwa mujibu wa naibu kiongozi wa chama hiko Abdul Swamad Sharif anasema uamuzi huo umefikiwa baada ya ODM kujiridhisha kuwa Sifuna amekuwa akiendelea bwana na kuweka makundi anamvunjia heshima kiongozi mkuu wa chama Oburu Odinga. Oburu Odinga si unajua ndo kiongozi mkuu wa chama, siku ile walimpa ule wadhifa. Na jana pia nilimsikia ameongea jana, nilimsikia ameongea Oburu Odinga kuhusiana na Azimio. Anasema Azimio imekufa.
Au bado ipo?
Huyo hapa msikie, huyo hapa kiongozi mkuu sasa wa chama akizungumza.
As a trend which I have noticed recently. That is the interference of other parties in our party affairs. This thing called Azimio. We are the Azimio. The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM. And you cannot purport to appoint a new leader Of Azimio, excluding and bypassing this party called ODM.
Haya bwana, umemsikiliza Oburu Odinga akizungumza kuhusiana na Azimio, na kumbuka hivi karibuni rais wa Kenya alizungumza kusema kwamba Azimio hakuna kitu. Hiyo ni Azimio au Azimia, sijui washakufia huko.
Kama kukejeli.
Kukejeli kwa kukejeli. Kwa hiyo na yeye sasa anajibu hiyo hoja kusema kwamba iko vizuri na kama ODM ina survive basi maisha ujue bado yapo. Hiyo ni kuhusiana na pale Kenya na harakati za kisiasa ambazo zimekuwa zikiendelea. Bwana, nimeona Uganda akisema kwamba mchungu hawamsaki Bobi Wine. Serikali ya Uganda bwana amesema haimsaki kiongozi wa upinzani Bobi Wine na kulaani uvamizi wa kijeshi hivi karibuni katika makazi yake, hata wakati mkuu wa majeshi ambaye ni mtoto wa rais Museveni pale akitishia kumkamata mwanasiasa huyo. Kauli hii imetolewa na waziri wa habari na mawasiliano wa Uganda pale Chris Baryomunsi alipozungumza bwana kuhusiana na kauli hiyo ambayo habari hizo zinasambaa kuhusiana na Bobi Wine kuwepo mafichoni ama kujificha kwa sababu ya kusakwa na serikali.
Ona. Inashangaza serikali ambayo ilikuwa inamtafuta ni serikali hiyo hiyo ambayo sasa hivi inasema kwamba haina mpango wa kumkamata.
Bwana we. Haina mpango kama
Na unafahamu kwamba kuna uchaguzi, kilichotokea ni kwamba inatajwa kwamba kama aliwekwa kizuizini na mamlaka za ulinzi nchini Uganda zilienda kama kuzingira nyumba yake, na ikatajwa kwamba ametoroka, na ikatajwa kwamba taifa la Marekani limesaidia kuweza kumtorosha, na tukashuhudia kumekuwa kuna majibizano ya maneno kati ya Marekani pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi.
kati ya Marekani na
Lakini vile vile Jenerali Muhoozi alitoa kauli kwamba anatamani hata Bobi Wine angekuwa kama amefariki kabisa
yani wampata akiwa amefariki au mzima, yote.
kabisa. Kwa sasa ni ukitazama ni kauli ambayo inakinzana na viongozi wakuu wa ulinzi na usalama, kwa sababu unafahamu kwamba Bobi Wine ni mkuu wa majeshi wa Uganda. Katika nchi, unapozungumza katika nchi kuna swala zima la ulinzi, yeye ni mtu ambaye anasimamia ulinzi wa taifa hilo. Kwa hiyo kauli ya waziri na kauli ya mkuu wa majeshi kama imeingia hiyo sintofahamu, lakini of course kwa sababu unafahamu uchaguzi ushaisha, kwa hiyo wanajaribu kuhakikisha kwamba sasa wanaweza kurudi katika hali yao ya kawaida ambayo unafahamu kwamba baada ya uchaguzi taifa lazima liweze kurudi kwa pamoja na kuweza kujenga wananchi na kuweza kujenga nchi yao.
Rafiki yangu atazikusanya hizi zote ataziweka sehemu moja bana. Pale Afrika Kusini nimeona watu wanaandamana kisa maji bana. Nakwambia waogi siku kadhaa. Watu wanaoga siku moja. Ah, mambo gani? Jamaa mmoja ananyanyua mkono anakuambia yani watu maji hamna, mzigo.
Maji hajapita.
Mzigo wana mzigo hatuelewi tunafanyaje sasa. Umeona na wazungu pia wapo wenzetu bwana. Anyway. Sasa wakazi hao wa jiji la Johannesburg bwana wamejitokeza bwana kudai hiyo huduma ya maji, wakisema kwamba hawajaoga na maji yamekauka kwenye mabomba majumbani mwao. Karibu sasa inafika mwezi mzima wamekuwa na tabu ya kupata maji.
Maji.
Sasa akasema wakati mwingine sio tuna nani, tunatupa madongo sana kwetu, hata wenzetu wanatokea ya mambo
Nchi kama South Africa, nchi ya pili kwa uchumi barani Afrika, nchi ambayo ipo kuna G20.
tokea maji nini kwa uchumi Afrika, lakini sasa kumbe, lakini ya mambo huwa yanafanya nini, yanatokea.
Yanatokea.
Kwa jambo la kuangalia hilo. Sawa bwana, tupae zetu tazame taarifa nyingine. Lakini nimeona pia serikali ya Zambia yataifisha mali za shilingi bilioni 3.37 za mtoto wa Rais Lungu, Edgar Lungu, wamkumbuka? Sasa mtoto wake
Baba yake ndo alishindwa na Hakainde Hichilema.
Hichilema ndo alinani pale. Sasa tukawa na mzozo na nini na nini, basi mwisho wa siku wakadondokea hapo. Jana tulichambua hapa mchungu, sasa kulete kule kwa kimataifa ili twenzetu.